Bwana, huko mitandaoni bwana, mambo yamekuwa moto kweli kweli. Kuna watu wameanza kumshindanisha au kumlinganisha Wema Sepetu na Zuchu. Hawa wote ni walikuwa wajawazito, mmoja wapo alikuwa mjamzito, Wema ameshajifungua, lakini upande wa pili wa Zuchu bado yeye ni mjamzito. Sasa hapa bwana, kuna mijadala ambayo imeibuka huko mitandaoni na Miss Reni bwana amekuja kuexplain kiundani zaidi kuhusiana na kile ambacho wadau mbalimbali wamekuwa wakikizungumza katika mitandao ya kijamii. Watu wanakuambia kwamba mjadala ambao una trend bwana ni kwamba watu wanajiuliza kwamba kati ya Zuchu na Wema Sepetu nani ndiye kipenzi cha Watanzania? Yaani kati ya Zuchu na Wema nani ndio kipenzi cha Watanzania? So hebu msikilize hapa Miss Reni, okay, sorry, hebu msikilize hapa Gift mwenyewe akielezea hilo jambo kiundani zaidi.
Sasa hebu niwaulize, mnafananisha vitu ambavyo yani sijui niseme vitu gani? Mnamfananisha Zuchu na Wema na mnamuongelea msanii wa music. Kila mtu ana ladha yake. Huwezi ukaweka maharage ukachukua na nyama hapo ilorostiwa uweke hapo, afu useme eti ho, ipi mboga tamu hapa, wakati unaona kabisa ni maharage, hii ni nyama. Kwa hiyo hapo kila mtu ana utamu wake, kila mtu ana ladha yake, kila mtu ana testi yake. Au nakosea ndugu zangu? Okay, anyway, hebu nyi wenyewe semeni, hebu basi jadilianeni wenyewe, kanyaganeni humo kwenye comment, nani kipenzi cha Watanzania? Maana mimi sielewi, naona watu wa Insta wananchosha, wananchosha ubongo wangu, hawajui mimi mgonjwa naumwa, eh? Kweli nashindwa kudecide upi ambaye yani, ila mi kiukweli kwa mimi naona kama wote yani wote wanapendwa, Yani kama wote wanapendwa alafu sasa hapa yupi yani yupi hapa yupi ndi yupi yani which and Semeni, mimi naona aibu kusema, ukisema utaambiwa wewe timu fulani. Mimi sina timu kama mnavyojua, hebu semeni. Ui, maharage na nyama mchicha nini, tembele na kisamvu, different, vitu viwili tofauti kabisa. Kuna wife hapo na kuna ex. Sasa lakini nani Wema ana nyota yake jamani, toka zamani watu tulishamsahau. Amshukuru eti amshukuru mtoto alokuja kuzaliwa ndo kafanya kamvubua tena kaivubua nyota ya mama yake. Kwa hiyo mtoto ni star zaidi ya mama yake. And kuna Zuchu. Zuchu ni anafanya vizuri sana kwenye mziki wake, anapendwa sana, na pia Zuchu ana nyota yake inang'aa, ila mumewe ndo amefanya Zuchu tumjue na nyota izidi kung'aa. Yaani mimi hata sielewi, hebu sema.
Naam mtazamaji, nadhani habari ya Wema Sepetu bwana, bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumuhusu mwanadada Wema Sepetu. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho kimewafurahisha watu wengi. Watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok ni habari ya Wema Sepetu kujifungua. So ni moja kati ya habari njema.
Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti Wema Sepetu. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya Wema Sepetu kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo Wema amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito Wema, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady Jaydee pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na Wema kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa Wema pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata Wema, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza Wema Sepetu. Kwa hiyo so Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la Wema na Whozu kujifungua, tumeona peji ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000. Na mtoto wa Wema tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa Wema, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa Wema Sepetu na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi Wema ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha Wema akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha Wema akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa Wema wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya Wema kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa Wema Sepetu walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo Wema mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada Wema Sepetu. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.